Ujikune tumbo mama.
Please.
Hapo ndio tamaa iko. Wewe jikune katikati ya miguu.
Mtaendea. Dad, unaona mtu wako ndio huyo.
Uache kwenda kupanulia watu kila na pali kupanulia watu miguu.
Mtu wako huyu si ni mtu wako huyu. Huyu si ni mtu wako dad.
Jikune.
Nisamehe, nisamehe mtoto wangu, nisamehe, nisamehe.
Jikune. Jikune kichwa. Juu hapo ndio hamna akili.
Kabisa.
Hapo akili zenu jikune kichwa.
Stella tafadhali.
Hapo Lazima wa
Nisamehe Stella jameni.
Wapi title deed?
Daktari, daktari
Vile
Title deed iko wapi?
ako wapi?
mumenitesa mama. Vile umenitesa.
Daktari ndio huyo hapa.
Hata
Kwenye anaenda.
Daktari, mambo
sitaki mali ya wenyewe.
Yes.
yako iko sawa kabisa.
Walichagua hiyo.
Eh?
Wache washughulikie.
Mm.
Wache wafurahie. Hiyo ni malipo yao.
Hiyo ni malipo yao.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Eh.
Jikune.
Mm.
Hata mzee
Daktari, asante sana.
Yes.
Mimi nitarudisha, nitarudisha.
Asante sana. Hii ni kazi mzuri sana.
Mm.
Ehe.
Kiburi unajua imeisha sasa. Eh? Ngoja umeconfirm kwa majina kila kitu.
Majina iko sawa, namba ya plot iko.
Mm.
So naweza maliza.
Nani iko sawa.
Hello guys, mazola kama msafiri guys, kama kawa kama kawaida mjua kenye tunafaa, mjua kenye tunafanya kwa unajua mumeona Mama Stella ameambiwa na pia Angela waende hiyo title deed wamekataa, na daktari amesema sasa inabidi wapewe punishment, unaelewa? So Stella, umesema unataka daktari awape punishment gani?
Ndio nilikuwa nasema wajikune.
Mhm.
Na wajikune zaidi ya last time kwa sababu ni kama ya hiyo punishment ya kwanza haikuwa ingia kwa kichwa.
Mm.
So wajikune kabisa.
Mm. Si ndio?
Yes.
Yeah, so for the last time, utaendea title deed?
Msafiree no.
Mm. Madhi Mm.
Until the deal is done. Hivyo tu ndo nawezaendea.
Madhi, simuende.
Siwezi kubali deal yangu iharibike.
Huyo kwanza amesahau
Utaki deal yako iharibike?
Eh, sitaki deal yangu iharibike.
Haya.
Unajua kitu ambacho wanasahau ni kwamba either walete kwa uzuri ama walete kwa ubaya.
Mm.
Sasa ni wenyewe wanafaa wachague njia, lakini kwa yote 10 lazima itarudi sawa sawa.
Mm. Mm.
Sasa ni wenyewe kuchagua ni njia gani wataleta, watarudisha nayo, na wakileta kwa uzuri, kuna mambo ambayo tunaweza saidiana, kuna mambo ambayo tunaweza ongea, lakini sasa ukileta kwa hiyo njia ingine ndio mambo inakuanga mbaya zaidi.
Mm. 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 Mm.
Sawa sawa, asante.
Mm. So, wewe pesa pewa command ufanye venye uta. Sasa unajua mimi nimejaribu kuambia hawataki.
Mimi niko tayari.
Yes.
Wataendea waende hiyo title deed na wakuje hapa.
Umesema unataka wajikune.
Yes. Kabisa.
Uko tayari?
Niko tayari.
Sawa, mimi sina neno.
Asante sana.
Hamwezi mkatusamee.
Jikuneni.
Stella huwezi nikusamee.
Angeacha tu mimi na mamake tu deal nayo badala ya hizi stori za mapunishment.
Si mmepewa chance. Mnaleta ama mleti? Hatuwezi shinda hapa the whole day.
Basi tuende nyumbani tukasuluhishe hiyo maneno.
This time na support Stella. This time
Hatuwezi shinda hapa the whole day. Juu mnajifanya mko na kiburi hapa, lazima
wewe nende mjikunie huko.
Jikune.
Mjikune kabisa.
Enda mwende mjikunie huko. Title deed unafaa urudishe, hutaki kurudisha kwa nini?
Kabisa. Hiyo kiburi ulikuwa nayo mami kwa wapi sahi? Iko wapi?
Madhi, mtaleta title deed?
Hebu jikune mgongo.
Eh?
Juu hapo ndo umebeba hizi laana zote.
Jikuneni kabisa. Title deed ni kurudisha.
Jikune tumbo.
Utaendea?
Stella tafadhali.
Jikune tumbo. Juu hapo ndio tamaa yako iko mama.
Naumia, naumia Stella, naumia.
Jikune tumbo, nimesema ujikune tumbo mama.
Please Stella.
Hapo ndio tamaa iko. Wewe jikune katikati ya miguu.
Mtaendea? Dad, unaona mtu wako ndio huyo.
Uache kwenda kupanulia watu kila na pali kupanulia watu miguu.
Mtu wako huyu si ni mtu wako huyu. Huyu si ni mtu wako dad.
Nisamehe Stella, nisamehe mtoto wangu, nisamehe, nisamehe.
Jikune. Jikune kichwa. Juu hapo ndio hamna akili.
Kabisa.
Hapo akili zenu jikune kichwa.
Stella tafadhali.
Hapo Lazima wa
Nisamehe Stella jameni.
Wapi title deed?
Daktari, daktari
Vile
Title deed iko wapi?
ako wapi?
mumenitesa mama. Vile umenitesa.
Daktari ndio huyo hapa.
Hata wewe umefanya vizuri.
Eh? Eh?
Hata hizo mali za wenyewe mimi.
Daktari, daktari, nisamehe daktari. Oi.
Wacha aende kwenye anaenda. Sitaki mali ya
Daktari,
Yes.
wenyewe.
mambo yako iko sawa kabisa.
Walichagua hiyo.
Eh?
Wache washughulikie.
Mm.
Wache wafurahie. Hiyo ni malipo yao.
Hiyo ni malipo yao.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Eh.
Jikune.
Mm.
Hata mzee mali za wenyewe.
Wewe jikune tumbo, madhe. Madhe, hebu jikune tumbo. Jikune tumbo.
Madhe,
Hapo ndo umeweka tamaa.
Nisameheni, oi, nisameheni.
Hapo ndo umeweka tamaa.
wapi title deed?
Hakuna.
Wapi title deed?
Ndarudisha.
Hakuna.
Eh?
Ndarudisha.
Leta title deed. Wacha kupiga kelele, wewe leta title deed.
Usijali. Hata mnaangusha nini?
Leta title deed.
Daktari, daktari, oi.
Sitaki kusikia. Maliza kujikuna.
Acha kuja ongea na daktari basi.
Ehe.
Siwataki.
Hey, daktari asante
Siwataki.
Yes.
sana.
Mimi nitarudisha, nitarudisha.
Asante sana. Hii ni kazi mzuri sana. Hii kazi haingefanyika kama haungekuwa hapa.
Mm.
Na sasa nafikiria inayoingia kwa akili. Umesikia? Imeingia kwa akili. Eh? Mutaleta.
Nitarudisha mimi.
Eh?
Nitarudisha.
Endeleeni kujikuna.
Unajua mahali iko?
Nitarudisha. Eh, nitarudisha.
Endeleeni.
Eh?
Wewe endea hiyo vitu wewe. Tuendee hizo vitu.
Hautawahi sahau daktari ndio kusema hapa sasa.
Daktari, mambo yako yanakuanga sawa kabisa.
Mambo yako ni safi sana.
Uzuri ni kwamba nashukuru.
Endelea kujikuna ala.
Eh, unasemaje daktari?
Nasema nashukuru sana, amefuata pia masharti zangu.
Endelea.
Hiyo step by step.
Yes.
Hivyo ndio kazi mahali imefika na
Nitetee na hata mtoto wangu.
Jikune.
bado kila kitu lazima ipatikane.
Mm.
Yes. Mtu yeyote ambaye amedhulumu sasa Hii ndio zawadi.
Kabisa, si ndio?
Yes.
Mtu ambaye yoyote ambaye anadhulumu watu wacha
Nisamehe, daktari, nisamehe.
Wacha washerekee.
Yes, wacha washerekee.
Mtaleta Unajua mahali iko?
Nitaleta. Oh yeah.
Mpaka umesweat. Mtaleta hiyo title deed.
Naleta Stella.
Itaji hizi vitu tunafanya.
Iko kwangu Stella, nimeacha.
Unaenda kuileta saa hii.
Nitaleta mimi.
Eh?
Tutaendea. Tutaendea.
Mtaendea.
Kuleta
Moja kwa moja, hakuna ku waste time.
Ongea na daktari basi ndio muende.
Tutaendea daktari.
Daktari waambie waende na
Mimi nimesarenda mimi. Nimesurrender. Tusamehe.
Asiniguze, mtu asiniguze.
Tusamehe.
Tulia, tulia basi ongea na daktari.
Mumalizane na kujikuna kwenu.
Tulia, tulia. Daktari unasema
So mtoto yangu Angela, uko tayari kuleta title?
Zileta. Nenda nilete.
Kwa nini ulikuwa umekataa?
Ni juu tulikuwa tusha make deal na sikuwa ready kuiachilia.
Hiyo deal hata ujue ilikuwa ya nini.
Yeye anakubali hiyo deal.
Lakini hivyo.
Daktari, acha maneno mingi. Tutaendea jameni, tutaendea.
Sasa ndio mmejua mnaendea.
Kiburi imeisha?
Imeisha.
Kiburi imeisha? Madharau imeisha? Kwanza wewe madhe.
Wote waguza waendee sasa.
Unajua sasa nguvu yote Stella ndiye ako nayo.
Tumalize. Waende.
Sasa yeye kwa sasa ndiye anaweza fanya chochote. Yes. Swali yoyote yeye ndiye anaweza waruhusu.
Nataka wanihakikishie wataendea bila neno.
Si unasikia daktari anaongea na wewe anakuambia
Umesema naweza
Yes, so ndio nakuelezea kwamba saa hii wewe ndio una control kila kitu.
Jikuna nini?
Vile nilikuwa nimekusalamia, wewe ndio uko na uwezo wa kuachilia ama ndio uko na uwezo wa kuwafanya waendelee.
Okay. Okay.
Yes, so wewe mwenyewe ndio utaamua.
Mimi naona waende wakijikuna. Ah, niwaachie tuachie hapa waende wachukue vitu.
Acha waende daktari.
Yeah, oh, nataka kuachilia.
Walete tukiwa hapa.
Hiyo lazima nangoja hapa. Nawangoja tu.
Enda. Kimbia. Unatuwestia time.
Unajua sasa shida ya wanadamu ni wanatakanga wajionee. Wanatakanga yani kitu watendekee kwanza ndio labda waamini ama ndio wakubali kitu ambacho nawaambia, kwa sababu nilikuwa nimeshawaambia kwamba liwe liwalo lazima itakuja. Sasa ni wenyewe wachague wataleta na njia gani, ita kwa uzuri ama kwa ubaya. Lakini sasa wanadamu hatujui tuliumbwa na roho gani. Sasa lazima kitu ifanyike kwanza ndio. Na ndio maana sasa baada ya hiyo ndio maana Mungu sasa akatuleta watu kama sisi tushughulikie hawa watu kama hao. Unajua mtu anakudhulumu na bado anakutusi ama bado anaongea vile anataka. Unapata mtu umemkopesha pesa lakini ukimdai baada ya kukurudisha anakutusi, anakuambia nipeleke mahali mahali unataka. Sasa unaona watu kama hawa, sasa hii ndio solution. Mtu akijikuna hivyo, bora aenda akuletee, ikiwezekana hata alete na faida na shughuli zako zinaendelea, kwa sababu tunaona mtoto wangu shughuli zako zimegwama.
Zime
Zimegwama na yao inaendelea.
Imagine.
Sasa inakuharibia muda yako, inakuharibia timetable.
Kabisa.
Sasa hii ndio inakuanga
Lakini niko na swali daktari.
Yes.
Sasa kuna pia hii issue ingine ninasikia ati mamangu alikuwa anaibia babangu mali yenye nilikuwa nimemwachia. Na sasa hiyo ni sasa story ingine inazidi kuongeza, yani mamangu hata sijui ni mama wa aina gani.
Sasa je, tutafanya wacha walete, alafu kishamaliza tutakaa chini na wewe.
Okay.
Kama mtoto pia Msafiree atakuwa, tutaongea, alafu tutapanga mikakati, alafu nitaangalia ni nini na nini imechukuliwa, ama kama ni kitu ambacho naweza fanya mara moja ikarudi, alafu tupange mikakati.
Tutatafuta huyo baba yako. Si mnaongea na baba yako?
Tunaongeanga. Kwa hivyo tunaweza tumwambia aanze safari ya kuja.
Wacha wakuje.
Lazima tuwangoje mpaka wafike.
Wakuje, alafu tutapanga hizo mikakati zote. Usikuwe na wasiwasi mtoto yangu. Baba yako lazima pia apate haki yake. Kwa sababu imetoka kwa mgongo yako ndio ikafika kwake.
Yes.
Sawa sawa, so wezi achilie kaenda hivyo. Asante, wacha wakuje.
Haya. Tuwangoje.
2 hours later.
Haya ndio wale wanakuja.
Ndio wanakuja wakijikuna.
Kujeni.
Kiburi unajua imeisha sasa. Kiburi imeisha.
Na tumewangoja mpaka wamefika, tungeenda mahali.
Ndio ngoja leo hiyo kitu nilikuwa naenda nayo nyumbani.
Sasa confirm kama ni majina na kila kitu ndio waache kujikuna. Madhe tena kama amekanyaga chini.
Ni hivyo
Alisema watabishana na daktari. Walikuwa wabishana na daktari hapo.
Nimeona walienda na pikipiki.
Support tu mamako ajikune kune.
Ajikune hata apewe hata asiguswe.
Makena jamani.
Pokea.
Ngoja umeconfirm kwa majina kila kitu.
Majina iko sawa, namba ya plot iko.
Nani?
So naweza maliza hii.
iko sawa. Iko sawa kabisa.
Iko sawa?
Iko sawa, haina loan yoyote, haina visirani.
Okay. Iko sawa.
Iko sawa. Sasa Na kukabidhi.
Asante.
Sasa unaweza waachilia kwanza ndio tuongee zaidi.
Asante, nimepokea title deed. Nimepokea, asante.
Sasa unaona hizi vitu tunafanya ni mbaya. Sasa Iko sawa?
Iko sawa.
So guys, title deed yake ndio hii manze, na iko na kila kitu, unaona? Yeah.
Faint, dawa ni ile ile.
So daktari umeconfirm kila kitu?
Unajua nikiguza tu hivi mtoto yangu hata bila kuangalia, na although nimeshaangalia, lakini nikishika hivi bila kuangalia kila kitu iko sawa. Angalau ni kitu ambacho tungeipea siku mbili tatu mbele tungekuwa tunaongelea maneno ingine, kwa sababu vile ilikuwa inaendelea hivyo ungesikia imeuzwa ama ingekuwa imeingia kwa mikono ingine yenye hata hatujui ni kina nani. Lakini uzuri ni kwamba nilikuwa nimeshaona, nikafunga, nikaweka blocks kila mahali, nikalock, hakuna mahali ambapo ingeenda. So mtoto wangu, mimi nashukuru sana kwa uvumilivu na kukabidhi hiyo ni title deed. Sawa sawa.
Sana, asante.
Najua hata huwezi amini mahali mambo imefika.
Hey,
Ukipiga darubini mahali tulitoka na mahali tumefika, kuna utofauti mkubwa.
Nimefurahi sana, asante sana kwa hii kazi. Yaani nimefurahi hata nataka kuangalia tu hivi sijui nitaibeba hivi. Juu nimefurahia kazi yako. Hata najua nikirudi ng'ambo nitakuwa nikikutafuta at least unisaidie kwa kazi 1 2 3. Na pia mashughuli zangu zingine najua saa zingine unajua maisha inafanya ikwame, lakini wewe najua unaweza nisaidia nijue imekwama wapi na tunaweza kuamua wapi.
Usikuwe na wasiwasi. Wewe hata ukipanda ndege ukikuwa hata mbali, simu yangu uko nayo. Wewe nipigie hata kama ni saa 7 ya usiku, wewe nipigie couch popote ambapo mambo unaona haiendi mzuri. Mimi nakunyoroshea tu nikikuwa tu hapa hapa. Si lazima nipande ndege nikuje. Hata kuna wengi ambao wananiofa nipande ndege, lakini naonanga nikikaa mahali pamoja, kama nimesettle nafanya connection ya haraka haraka ya kila mtu anasaidika sawa sawa.
Kabisa, kabisa.
So mimi nashukuru sana kwa sababu pia kwa sababu ya ulinyenyekea ukaamua kwenda na vile nakupeleka. Unajua kuna watu wengine anakuja umsaidie, lakini yeye ndiye anataka umpeleke vile anataka. Sasa unapata muendane vizuri, lakini nashukuru unaenda step by step, step by step, na kila kitu itakuwa sawa mtoto yangu. Sasa
Naelewa kwa sababu pia kupata kukujua, nimejua uko na hekima ile, yani kukusikiliza tu najua uko na ile uwezo na ile hekima ya kuongoza mtu ile ndio apate ile justice. Na pia unafunua maneno yenye ilikuwa imefichuka, ndio mtu pia asipotee. Kama sahii yani ile furaha nasikia ningependa kusambaza, lakini asante. Asante. Nimefurahi sana.
Sawa. So hapo mmeachiza tabia mnafanya?
Sasa nimeacha, hata sikuwa nafikiria mtu anaweza kuwa punished mara mbili.
Ulikuwa unajua ni mara moja?
Sikuwa nafikiria ingenishika tena. Sasa
Sasa wewe enda ukae msichana mzuri, alafu mtaongea na daktari baadaye, utachukua namba yake muongee na yeye uone venye anaweza kusaidia, sawa?
Sawa.
Mama Stella.
Yes.
Hizo vitu nataka kuenda kufanya. Unaona ni mzuri unafanya?
Nimeacha sasa mimi.
Uko sure umeacha?
Itabidi tu niokoke, niachane na hii mambo juu. Nimeumia sana. Nimeumia. Tamaa ndio inaniongoza. Mungu atanisaidia tu nitaachana na.
Daktari anaweza akakusaidia na hiyo shughuli. Hiyo kitu inakusumbua, daktari anaweza akakusumbua.
So lazima tutafute baba ya Stella, tunamtafuta yule mwenye alikuwa bwana yako. Pia tusikie ni vitu gani hizo mmemfanyia. Si ndio Stella?
Waachane na mimi.
Sasa, na nilikuwa nataka kupeana warning. Nilikuwa nataka kupeana warning ama labda kwa wengine wanapenda kusema procedure. Unajua mtoto wangu vitu mingi zako zimerudi na kuna mambo ya baba yako ambayo imefichuka. Sasa nilikuwa naomba kwa wale ambao wako hapa na wanajua kwa ile sakata ya kudhulumu baba yako. Kama unajua kwa hiyo sakata, tafadhali nisiondoke kabla hujaniongelesha. Sawa sawa. Na kama hata kuna mkutano hata bado unaweza record, unaweza tukaa tuongee. Kama uko na chochote ambacho kina umehusika, tunaweza shughulikia saa hii. Lakini sasa nikikuja mimi mwenyewe nigundue ama mtoto aenda afuatilie ajue kuna shida, sasa hapo itakuwa mbaya. Sawa sawa. Sasa hiyo ni nimeshapeana usia wangu. Usikinyamaza, useme daktari hatajua, nitajua na hata nishaona mambo ambayo inaendelea. Ni vile sitaki kuongelea hapo kwa sababu nimesaidia hapa. Baada ya hapa kuna mtu mahali tena mkutano kama hii nimengojewa na kimbia kusaidia. Sawa sawa.
Kuna mkutano kama hii nimengojewa. So nakimbia. So kama kuna jambo yote ambayo unataka kuongea, unaweza ongea. Na kama unataka kunyamaza, tutapatana mbele. Sawa sawa. Asante sana.
So title deed yako ndio hiyo.
Asante.
Haya. Poa. So mmesikia? Next mmesikia venye daktari amesema?
Tumesikia, lakini mimi niko na jambo nataka kuongea na daktari. Daktari, ningependa hiyo maneno iishie hapa na uache kunifuatilia tena. Juu sitaki hiyo mambo ya kutafuta baba Stella, sasa ndio hata nashangaa.
Lazima tutafute baba ya Stella. Tumsaidie.
Mnatafuta mzee wangu tuliachana na yeye kitambo wa nini?
Juu mnamwibia mali.
Mnataka nini?
Mnamwibia mali yenye nilimwachia.
Hiyo si ni mambo yangu na yeye. Sasa mnataka stori zingine mwanze kutuletea daktari tena. Daktari nakuomba na kusi. Tafadhali tu hiyo punishment imetosha.
Kwani uko na mambo ingine? Nikaa uko na story zingine.
Mtafute sababu mtoto wangu anarudi. Beta mtafuta kwa mapema.
Haya, mzee unasema aje?
I hope Anje husiki tena na hayo mambo mengine. I just hope.
We dad, we bado unatakana na
Wewe kwani
Wewe tulia
Angela.
hujasikia?
wewe.
Wewe usikiagi story wewe.
Wewe hujasikia?
Wewe tulia.
Hizo ni mambo zenu sasa kwa familia, mtaona kama mtaki kusaidika.
Hujasikia venye kunaenda?
Unaweza ambia ni daktari, umeona kazi iko sawa.
Ni.
Daktari, mimi naweza sema ninapenda kazi yako sana sana sana. Juu kama si yeye singeona sister yangu akisaidiwa by the way.
Na wewe pia si umeona umesaidika zile vitu umekuwa unafanya.
Hata mimi nimesaidika juu sinatetea sister yangu juu sasa saa hii huyu mama hata sijui kama nitaweza kuita
Unatetea sister yako. Haya, endelea kumtetea. Endelea
Ona wivu.
mama kweli.
kumtetea.
Wacha wivu inakusumbua.
Wacha
So
Utanyongwa na wivu.
mtetee.
Juu hata mimi nafurahia sana
Na wewe nyamaza.
Wacha mtetee.
daktari.
Nyamaza.
Hata mimi nafurahia sana daktari aliweza kufunga ile account juu sasa saa hii ningeweza kuambia nini watu? Hiyo ni nani ako kwa hizo account surely mama?
Haya ni sawa sawa, wewe endelea kutetea.
Sawa, mtoto wangu, mimi nimeshukuru sana.
Mm.
As long as ukishafunguliwa, usiende tena ujiingize kwa mambo kama hiyo. Sawa sawa, wakati nimesha kushughulikia hapa, umesha kuonyesha njia, tusifike huko mbele tena tukupate tena kwa mambo mengine. Sawa sawa. So unaweza omba msamaha hapo ufurahi, lakini tushatoka tu hapa tena unasikia umeingia kwa maneno mengine. So uende ujifikirie, usiseme tu kwa mdomo, useme alafu uende utende. Sawa sawa. Asante sana.
Ah.